وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، اتقوا الله عباد الله. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunakumbushana kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika siri na katika alania. Khutba yetu leo yote tunaongea juu ya dhambi kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameharamisha. Dhambi yote ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha, tunatakana sisi Waislamu wakae mbali na dhambi, kwa sababu dhambi ni sababu kubwa ya mtu kuingia moto. Dhambi ambayo ni kubwa sana, ambaye inaleta shida kwa mwenye anafanya na katika jamii pia, ni zina, dhambi ya zina. Hii ni fahisha. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani akisema ni fahisha, kitu mbaya, kitu ambaye ni mbaya zaidi ni zina. Ni kabair dhunub, dhambi kubwa ambayo Mwenyezi Mungu anakasirikia. Hata katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu anakasirika akiona mja wake anafanya zina. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani ametuambia kwamba kufanya shirki na kuua mtu na kufanya zina, mambo matatu makubwa sana amezitaja, kisha akasema mkifanya hiyo umepata dhambi kubwa na adhabu ya hiyo mtu inakuwa mudhaaf, si kama kawaida, inakuwa ni double mudhaaf lahu aladhabu yawm alqiyama. Dhambi hiyo kuua mtu na kufanya shirki na kufanya zina, adhabu inakuwa double, isipokuwa mtu amefanya tauba kabla hajakufa. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani pia anatuambia wala taqrabu zina, hata usikaribie, wacha kufanya zina, hata ile njia ya zina usipate, usikaribie. Kama ni kuongea na mwanamke, kumwangalia, yote imekatazwa kwa sababu yote ni sababu ya wewe kuingia katika zina. Wala taqrabu zina, usikaribie zina. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ameongea juu ya hiyo mambo sana, ametukataza njia yote ambayo inatukaribisha sisi kuingia katika hiyo zina. Amekataza mwanamke kutoka akiwa amepaka marashi, amevaa vizuri, amekatazwa. Pia amekatazwa alkhuduu fi alqawl, aongee na wanaume kwa sauti nyepesi. Amekatazwa mwanamke alikhtilat, kukaa na wanaume. Ameamrishwa waqarna fi buyutikunna, mkae nyumbani, msitoke illa lihaja, illa haja dharura ndio mtoke, lakini asli mwanamke abaki nyumbani. Hiyo yote sababu ni ile ambaye njia ya zinaa ndio inakatazwa, ile njia kitu ambayo inaleta zinaa, waliyadhu billah. Mtu akiingia katika zinaa, dhambi yake, hukumu yake ni nini? Kitu cha kwanza, mtu akifanya zinaa imani yake inaondolewa. Katika hadithi sahihi Mtume anasema la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, mwenye kufanya zani hawezi kufanya zinaa na ako na imani yake. Imani inatolewa, inakuwa juu yake hivi, inainuliwa imani yako juu yako hivi, kadhulla, kama riwaya ukhra, imani inakuwa juu yako hivi, haiwezi kuwa kwa roho yako, inatolewa. Kimaliza hiyo zinaa, ndio Mwenyezi Mungu pengine atakurudishia, pengine asikurudishie. Ndio Ibn Abbas radhiyallahu anhu alikuwa anaambia watumwa wake, mwenye anataka kuoa nitamuolesha, kwa sababu mtu akifanya zinaa anasema imani yake inatolewa, na hiyo Mwenyezi Mungu sasa pengine anaweza kurudisha na pengine asirudishe.
Katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku moja Jibril na Mikail walimchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamtembeza, wakaona shimo ambaye kuna moto ndani yake na imefunikwa, kuna watu ndani wanalia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, tukakaribia tukaangalia ndani ya hiyo moto, ile shimo, tukaona moto na kuna wanawake na wanaume uchi wako ndani ya moto. Inakuja ile moto kwa chini yake, wakichomeka ndio wanapiga kelele. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauliza Jibril, ni nani hawa? Akasema hawa ndio walikuwa wanafanya zinaa katika dunia. Wal billah. Hukuma zina si kwa mwenye anafanya peke yake, bali hata katika jamii, katika mujtama inaleta balaa, inaleta shida kwa mujtama. Ile mujtama ambayo kuna zinaa ndani yake inaleta fitna katika jamii ndani ya watu, kwa sababu mtu ukiingia nyumba ya mtu lazima kuna adawa baina yako na yule mtu ambaye ameingia kwa nyumba yako ama amefanya zinaa kwa mtoto wako ama kitu kama hiyo. Watu watakuwa adawa, watakuwa wanachukiana, vita na uchuki baina ya Waislamu itatendeka hapo. Na dini ya Islamu, Waislamu ni wandugu, wapendane, ndio inatakikana. Sasa hiyo jarima zina ni sababu ya watu kukosana. Pia hawa watoto wa zinaa, kuna watoto watazaliwa hapo. Hawa watoto wa dhambi yao ni nini? Katika jamii wanaambia huyu mtoto wa zinaa anadharauliwa, ako na dhambi gani? Hana dhambi yoyote, dhambi ni ile wale walifanya zinaa. Bali hawa watoto, katika hadithi nyingine Mtume anasema watoto wao wakiona sasa jamii wanawadharau, wanaweza kuwa mujrimin katika jamii, wanaweza kuwa wale ambao wanafanya balaa katika mujtamaa, kwa sababu wenyewe wanasema watu wanatuchukia, hata sisi tufanye ile kitu ambayo tunataka. Wanaua watu, wanaiba, wanafanya kila kitu, auladu zina. Hiyo ni sababu ya mujtamaa kuharibika. Pia kuna halaki ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukuba. Katika hadithi Mtume anasema wale ambao wanakula riba, mujtamaa ikiwa inajulikana na riba na zina, Mwenyezi Mungu atateremsha adhabu yake kwa hiyo mujtamaa. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu wakifanya zina halali na ikawa dhahir katika hiyo mujtamaa, Mwenyezi Mungu ataleta ugonjwa ambaye ilikuwa haijulikani zamani, ugonjwa tofauti tofauti ambaye Mwenyezi Mungu ataleta hukumu kwa sababu ya zina. Pia zina ni alama ya kiyama, alamatu saa. Katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la taqumu saa, kiyama haiwezi kuondoka, haiwezi kuja siku ya kiyama mpaka itaonekana zina imekuwa wazi. Zina inafanyika kila mahali na inakuwa halali. Hiyo ni alamatu wa tadhharu zina, zina inakuwa dhahir na inaonekana. Bal katika hadithi nyingine Mtume anasema siku ya kiyama itakuwa mpaka mtaona katika umma hii watu wanapandana barabarani kama punda njiani hadharani, na yule hapo na imani kidogo ni yule anasema ungepeleka kidogo juu ya hiyo ukuta badala ya kuweka kufanya hiyo njiani, itafika kiwango hiyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawezi sema uongo, itakuja kitu kama hiyo. Bal wakati wa sasa ni alama ya kuonesha kwamba ile dalili iko, watu wanafanya zinaa na sasa wana record videos wanaweka kwa simu ama wanaonyesha watu. Sio ni kama tu mtu amefanya zinaa barabarani, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema. Siku hizi zinaa imekuwa dhahir na hiyo inaonekana ni alama saa. Tuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Na zina iko na daraja tofauti tofauti sana. Dhambi kubwa ni kabira, lakini hata hiyo iko darajani. Kuna zina ya kufanyia mwanamke ya mtu.
Hii ni zinaa kubwa, dhambi yake kushinda yule mwanamke ambaye hana bwana, kwa sababu wewe sasa unakosea ile nyumba na ile mtoto ambaye itazaliwa hapa ijulikane baba ni huyu ama ni yule amefanya zinaa. Waliyadhu billah, unaharibu boma ya mtu. Sasa ile dhambi ya kufanya ile zinaa kufanya kwa mwanamke ambaye ako na bwana ni kubwa kushinda yule mwanamke ambaye hana bwana. Pia dini ya Islam anatuambia kufanya zinaa kwa mtoto jirani ni zaidi dhambi yake kushinda yule mtu ambaye ni mbali kwako. Kwa hivyo anatakikana insha Allah taala Waislamu waogope Allah subhanahu wa taala. Mambo ya zinaa imekuwa dhahir siku hizi, tunapata fatwa, watu wanauliza, bibi yangu nimekutana mtu, bibi yangu amefanya zina, bibi yangu yaani kitu ambaye inashangaza sana kwa wakati huu. Hii zinaa na watoto wasichana wadogo wamepata mimba, yaani ni kitu ambayo inashangaza sana. Imani imeenda wapi? Ni kitu gani imesababisha hiyo? Zamani tulikuwa tunajua kwamba watu wanaona haya, hata kutaja mambo ya zinaa ni aibu. Katika mujtamaa huwezi kukuta msichana amebeba mimba hata msichana mmoja, pengine baada ya miaka ndio utasikia msichana mmoja, na ni aibu sana. Na wakati wa sasa utasikia katika kila jamii msichana amezaa mtoto mmoja, mbili, tatu, hata sio moja. Amechukua mimba mara kwanza amezaa, kisha akachukua nyingine. Wazazi hapo wapi? Mujtamaa iko wapi? Imani imeenda wapi? Kuogopa Allah subhanahu wa ta'ala imeenda wapi? Kwa hivyo insha Allah taala, ndugu zangu, mfanye tarbia kutoka watoto wenu na muangalie familia yenu, na yule ambaye anaangalia watoto wake ama familia yake wanafanya mbaya na ananyamaza, hii inaitwa the youth. Dhambi yake ni kubwa sana. Mtume anasema haingii janna, hawezi ingia janna mtu ambaye ni the youth, ambaye anaona zinaa kwa watoto wake ama kwa familia yake na ananyamaza. Tuangalie watoto wetu, tufanye tarbia vizuri, na wake zetu wafanye mauidha, wafanye wa'd, waangalie familia yako vizuri, watoto wako waangalie vizuri. Sababu ya hii shida yote ni mtu hajui familia yake iko namna gani, anatoka anaenda kutafuta riziki, hajui kule nyumbani inatendeka nini. Kwa hivyo insha Allah taala tuogope Allah subhanahu wa taala, na wale wanafanya hiyo mambo wasimamishe, waogope Allah. Ni hapo katika hatari katika dunia na akhira. Kuna hukumu Allah, kuna punishment ya Allah subhanahu wa ta'ala itashuka. Tuogope Allah subhanahu wa ta'ala, tukomeshe hiyo mambo. Na ukiona sisi sote tuwe watu wa kuelezana khairi na kukataza na shari. Kama ukaona katika jirani yako mbaya, lazima mueleze. Msichana watu unaona anaenda kwa mtu fulani, anaingia nyumba ya fulani, unamkataza, unamwambia nitakwambia babako ama nisikuone siku nyingine hapa. Hata unaona unaweza kuchapa, lakini wewe unaona msichana anaingia nyumba ya mtu na wewe unanyamaza, si shauri yako, shauri yake ni mbaya sana. Lazima sisi tukatazane maovu, tuelezane khair insha Allah taala. Na wale ambao wanafanya katika Imam Shafi'i rahimahullah anasema ujue kwamba yule ambaye anafanya zinaa pia hiyo ni deni na utalipa, hata kwa wako nyumbani itafanywa zinaa. Ule shabi, ile kijana alikujia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, nikubalie nifanye zinaa. Masahaba wakakasirika, unauliza nini Mtume wewe? Mtume akasema, nyamazeni, hebu kuja karibu. Kamuuliza, wewe unataka mama yako afanyiwe zinaa? Akasema hapana. Akasema hata watu hawataki mama yao afanyiwe zinaa. Unataka msichana wako wewe ufanyiwe zinaa? Akasema la wallahi ya Rasulullah, sitaki. Akasema hata watu hawataki wasichana wao wafanyiwe zinaa. Dada yako anataka ufanyiwe zinaa? Akasema hapana. Basi hata hao watu hawataki dada yao wafanye zinaa. Mpaka akataja maharimu yote, amma, khala, wote. Akasema sitaki watu wangu mimi wasichana wetu wafanyiwe zinaa. Basi hao ambao watu ambao wanataka kufanyia zinaa pia ni watu ya watu.
Na unataka kufanya zina kwake, na wewe mwenyewe hutaki kwa dada yako ama kwa mama yako ama kwa msichana wako. Kwa hivyo insha Allah taala tuogope. Kama una nia ya kufanya hiyo kitu na shetani imekuchukulia, kumbuka hii hadithi ya kwamba hata wewe uko na dada, uko na msichana, uko na mama, uko na bibi, utakuja kwa hata kama huna bibi sahi utakuja kuoa, utakubali kwamba bibi yako afanye zinaa ama afanye zinaa. Kwa hivyo insha Allah taala tuombe na Allah subhanahu wa taala tukae mbali na maharim, kitu ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha. Kuna kitu halali mingi sana, na sisi tunaenda kwa haramu, haifai. Unaweza kuoa, kama huwezi kuoa fanya saumu na uombe Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atakupatia khair kushinda hiyo kitu ambayo haramu ambayo unatafuta. Hadha sallu wa sallimu ala nabiyikum salatu wa salamu alayhi haythu.